Majamaa, nimeona wase wengi mmekaa kwa comments na mmekuwa mkiuliza mbona bodyguard hakureact wakati ule MP wa Kasipul alikuwa anashutiwa. So wacha niwaambie, hii ni theory yangu yenye mimi na feel kwa nini bodyguard hakureact, alikuwa tu amekaa. Number one, ukiwa ni VVIP, ukiwa ni MP, mbunge, prominent business person na una travel, kuna procedures zinafaa zinafuatwa. Na ukiwa uko kwa gari, kama ni msee mkubwa inafaa unakaa back left. Now your bodyguard anafaa kukaa wapi? Mbele yako kwa front seat, then driver. Kama hiyo ni kama uko na bodyguard mmoja, but kama uko na bodyguard wawili, driver, then nyuma ya driver bodyguard, then ipande ya left uende unakaa, then mbele yako ni bodyguard. The reason for this bodyguard kukaa mbele, number one, inapatia bodyguard humble time ya kuweza kusurveil the environment vizuri sana. Number two, hapo mbele kuna enough space. Now tuseme bodyguard ni msee ni right handed. So ukiwa right handed inamaanisha gun yako itaeka wapi? Kwa waist, pande nini? Pande ya right. So ukiwa hapo mbele umekaa, inakuwa rahisi wewe kutoa gun yako, kutoa kwa safety na kuanza ku discharge in case of kama kuna issue, kama mmevamiwa, inakuwa rahisi wewe kuweza kufanya nini? Kupiga hiyo shughuli. Unlike venye bodyguard wa nani wa unlike venye bodyguard wa MP wa Kasipul alikuwa umse kwa gari alikuwa amekaa nyuma. Na walikuwa wanatumia gari kadogo, mzitanga ni sedan, alafu alikuwa amekaa nyuma. So ukiwa uko hapa nyuma, ukiwa umekaa kwa sedan, by the time una discharge gun, by the time unatoa gun uanze ku discharge bullets, inakuwa noma. Number 2, ile place alikuwa amekaa, MP alikuwa amekaa front seat. Now place MP alikuwa amekaa, the shooter akiwa kwa nje, huo msee alikuwa mjanja sana, alitumia ideas kadhaa kuweza kufanya nini? Kuweka bodyguard wake kwa blind spot. Unapata? Number 1, alitumia angle kuweka bodyguard wake kwa blind spot. Inamaanishaje? Bodyguard wake it was so hard for him to view huo msee akiwa kwa nje na aweze kudischarge. Unaelewa? Alafu yule jamaa pia alitumia technique nyingine inajulikana kama closing the gap. Hiyo ni kuingia in kwa target na kumove out kwa target haraka haraka. Hiyo hata kama ni bodyguard ukiwa ndani ya gari itakuwa so hard wewe kuweza kupima huyo jamaa na umshoot. Unaelewa? So in short, hakuna kitu bodyguard angefanya akiwa ako ndani ya hiyo gari, hakuna kitu angedo. Hakukuwa na any advantage. Yule msanii alikuwa kwa hapo nje, yule hitman alikuwa na advantage ya kila kitu. Alikuwa anaweza kuview environment, alikuwa anaweza kuview target, alikuwa anaweza kuview the people inside ndani ya hiyo gari. In fact, huyo jamaa angetaka kuua kila mtu kwa hiyo dinga, angewaua haraka sana. Ni venye tu yeye alikuwa focus na target peke yake, unanielewa? So hivyo ndio iko. So ukiwa VVIP manze, kama wewe ni VVIP and you want to travel na ukuwe protected, just let our say wafanye, watu wa security wafanye job yao. Na ukiambiwa kaa hapa, kaa hapa. Huwezi ambiwa kaa back left tu unang'ang'ana utakaa mbele. Ukaa mbele shauri yako ni bulanda.